Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Naam, tukiendelea na kipindi chetu cha yaliyojiri baada ya Karbala. Kabla ya yote, adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bi Abi Abdillahi al-Husaini alayhi salam. Naam, tulifikia katika khutba ya Bibi Zainabu katika mji wa Kufa. Anataka kuongea na wale ambao walikuwa wakilia, wakiwalilia. Kwanza tukaona akawajulisha kwamba wao ni watu wa namna gani, na mitihani iliyokuta ni kutokana na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mipango ya Mwenyezi Mungu ile. Hussein hakuwa ni mwenye kuweza kutokuufaulu ule mtihani, kwamba lazima aufaulu, na amefaulu. Na wao ni watu gani? Akaanza kujitambulisha kwamba wao ndio wenye Uislamu. Uislamu umeshuka kwao. Wahai ulikuwa ukishuka katika nyumba ya kina Bibi Zainab, katika nyumba ya kina al-Imam Zainul Abidin, katika nyumba ya kina al-Imam al-Hussein. Wahai ndio ulikuwa ukishuka kwao. Kwa wao ndio Waislamu, kwa ambao hawajui basi wawafahamu. Hii ilikuwa ni nukta muhimu sana, bali wao ndio wanatokana na aliyokuja na Uislamu. Kisha baada ya maneno yake akasema, amma ba'd ya ahla al-Kufa, ama baada ya yote hayo, enyi watu wa Kufa, ya ahla al-khatli wal-ghadir. Kwanza anaanza kuwasifu ni watu wa namna gani. Enyi watu wa vitimbwi na vituko, atabukun, hivi kweli mnalia? Fala rakati damaa wala hadarati ranna, innama mathalukum kamathali allati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum dakhala. Al-Imam nani Bibi Zainab alayha salam anataka kueleza, kuwapa sifa yao wanaostahiki watu wa Kufa na vile vilio vyao. Anawashangaa, hivi kweli mnalia? Kwanza nyinyi ni watu wa vituko, vitimbwi, watu msiofaa. Hiyo ndio sifa ya watu wa Kufa. Hii ndio anaelezea Bibi Zainab, tutaka tuwafahamu kweli watu wa Kufa ndio hao. Kisha naambia, na machozi yenu yasikate, na hayo makelele yenu yasiishe, mtaendelea kulia siku zote mpaka msage meno na kumumunya ulimi. Kwa nini? Kwa sababu mfano wenu ni sawa tu na yule mwanamke anayeuzongota uzi wake baada ya kwisha kuwa kausokota ukawa mgumu. Anawaambia mnanifanya atattakhidhuna aymanakum dakhala, mnavifanya viapo vyenu kuwa ni njia ya kudanganyana baina yenu. Akiendelea na maneno yake akiwaambia, ala saa ma qaddamtum li anfusikum, ni mabaya mno yale ambayo mmeyatanguliza kwa ajili ya nafsi zenu kesho. Mlolifanya ni ovu kupita uovu wa aina yoyote, ni baya kupita ubaya wote unaoweza kuufikiria. Ansakhita Allahu alaikum wa fil adhabi antum khalidun, adhabu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu, hasira za Mwenyezi Mungu zipo juu yenu, na siku ya Kiyama nyinyi mtakuwa ni wa motoni milele na milele. Huyu ni mwanamke leo ana ushupavu na ushujaa wa namna hii. Angalia ni mazito gani aliyapitia, lakini ana huo ushupavu na ujasiri wa kuweza kusema maneno kama haya na kuwaeleza watu wa Kufa uhalisi yao ni upi. Anawaambia, atabukuna watantahibuna, mnalia na kupiga makelele, hivi kweli mnastahili kufanya hivyo? I wallah fabku kathira, basi kama ni hivyo mtalia sana, lieni sana. Wa Wadhhaku qalila, na pia mcheke kidogo, muwe na furaha kidogo, kwa sababu mlilotenda ni zito. Falaqad dhahabtum bi'ariha wa shanariha, kwamba hii ni aibu ambayo kamwe haiwezi ikawaacha, ni aibu ambayo tayari mmeshaivaa milele na milele, mtaishi nayo. Walan tarhadhuha bighaslin ba'daha abada, na hamwezi kuisafisha hata kwa kutumia maji. Hata mfanye nini, hamwezi kuiondosha hiyo aibu ambayo imewakumba, ni ya milele na milele. Wa anna tarhadhuna qatla sabili khatamil an-nubuwa, na ni vipi mtaweza kujiepusha na kujisafisha kutokana na kifo cha mjukuu wa Bwana Mtume, kizazi cha Bwana Mtume ambayo ndio mwisho wa mitume. Vipi mnaweza mkajiepusha? Wa ma'adini risala wa sayyidi shababi ahli aljanna wa maladhi hiyaratikum wa mafza'i nazilatikum, mpaka kuendelea akiwaambia wa midrati sunnatikum. Hapa ndipo mnaweza kuchukulia sunna zenu, ndio mzunguko wa sunna unapatikana hapa, ndio makimbilio yenu. Lakini ile mnaweza kulifanya ni zito, ni zito, ni zito, ambapo hamwezi mkajificha wala kujisafisha kutokana na aibu hii. Ala saa ma tazirun, fahamu mmebeba ubaya mzito ambao hakuna ubaya baada yake. Haya ni maneno ambayo anayatoa Bibi Zainab alayha salam kueleza uhalisia wa watu wa Kufa kwamba walikuwa ni watu wa namna gani, ni watu wa vitimbi wasiofaa, na walilofanya ni jambo zito ambalo kamwe hawawezi wakajisafisha kwalo. Kwa vile vilio ni vilio tu vya kinafiki, kwa sababu wanajua walioyatenda na sababu ni wao. Huyu ndio Bibi Zainab alayha salam, na ndio sababu ya kufikisha ujumbe sasa wa Alimamu al-Hussein baada ya kuuawa kwake. Hapa unafahamu mshindi ni nani katika vile vita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.